This is special for you.
Bwana, mengi tumekuwa tukiyasikia kuhusiana na issue ambayo inaendelea huko Gaza. Sasa hapa nimeamua kukuletea image uweze kuona Gaza ilivyokuwa before na Gaza ya sasa. Kweli Gaza imegaragazwa, yani mambo yamekuwa mazito katika mji wa Gaza. Gaza ilikuwa ni mji ambao ninaweza kusema ni mji wa kifahari kwa sababu ulijengwa ukajengeka, watu wakajaa, wakaongezeka, wakazaliana, watu wakaja na maujenzi tofauti tofauti. Sasa watu wengi wanashangazwa na venye watu wanavyoiona Gaza kwa hivi sasa, Gaza ambavyo imekuwa. Kiukweli ndugu yangu, nikwambie tu kwamba vita si kitu mzuri sana. Vita uvisikie kwa mwenzako, ila vita visitokee kwako. Tazama picha hizi hapa, tazama jinsi Gaza ilivyokuwa hivi. Kama unavyoona majengo ya kifahari yapo, offices ziko mzuri sana za kuvutia. Yaani naamini kabisa hata baadhi ya watu kutoka mataifa mbalimbali walitamani kuweza kufika katika mji wa Gaza ili kuweza kushuhudia kile ambacho kilichopo pale katika mji wa Gaza. Maana wengine wanaweza wakafika sehemu kama Palestine, wengine wakafika sehemu kama Jerusalem, lakini anaweza kutamani aweze kuingia Gaza. Gaza nakwambia ilikuwa imejaa magorofa, flats zimejaa, watu wamejaa, wanaishi kwa furaha, wanakula kwa raha, wanaenjoy maisha yao. Sasa ni nini kilichoipelekea Gaza mpaka kusambaratishwa hivyo? Ama unajiuliza swali kwamba wao walisubiria mpaka ijengwe na kufikia hatua hii ambayo unaitazama Gaza jinsi inavyoonekana, kwamba ipendeze, ing'are, ivutie, na ndipo hapo waje kuisambaratisha. Binadamu bwana ni watu wa ajabu. Sisi wenyewe tunajishangaa wenyewe kutokana na yale ambayo tunakuwa tunafanya. Ni masaibu mengi sana, mazito sana, ambayo hata wewe huwezi kuyatarajia wewe mwenyewe. Hata I think wanyama wanatushangaa pia. Wanyama wanaona hawa watu kwani ni nini kimewapata? Yaani wanajenga, wanatufukuza sisi, tunaenda kukaa mbali huko kwenye misitu tupigwe na baridi. Wao wanajijengea sehemu nzuri, majengo ya kifahari, lakini hivi leo wanakuja kuyabomoa wenyewe. Wanasemaga fundi wa kuweza kujenga ndiye mtu ambaye anaweza pia kuharibu, kwa sababu anajua njia zote, kona zote, akigonga wapi basi ataweza kuharibu. Hasa hivyo ndivyo Gaza ilivyokuwa before, Gaza ilivyokuwa ikipendeza, Gaza ilivyokuwa ikivutia, kama unavyoitazama green iko na kila kitu. Lakini pale tu walipoanza kazi yao ya kuanza kulipua kama unavyoona hapa, basi hapo ndipo mambo yalipobadilika. Ingawa watu wengine wanasema kwamba itarudi tena, itajengwa tena, itasimama. Sasa najiuliza kama Israeli wameshasema wanataka kufagia majengo yote, wanataka kusafisha na kupaacha hapo pakiwa hakuna chochote kile. Yaani watalipua kama unavyotazama hapa, watapiga na kupiga mpaka wahakikishe Gaza imekuwa garagazwa, yani imeisha kabisa. Hivyo ndivyo maelezo yao na ndivyo wanavyotaka ifanyike katika ukanda wa Gaza. Mimi swali langu ni moja tu. Hivi Mungu wale wana wa Israeli aliowaleta kutoka Egypt ndo hawa hawa wa Netanyahu? Mi hata najiuliza maswali mengi sana, nashindwa kupata majibu. Kama ni wale kweli walikuja ili waweze kupigana na wenzao na kuweza kusambaratisha, kuua watu wasio na hatia, mpaka kuifanya Gaza isamanike tena na isiaminike na mtu yoyote, mtalii yoyote kutoka taifa lolote lile kuweza kufika Gaza tena na kuweza kuitamani, kuiona kama inavutia. Hivi ndivyo inavyolipuliwa Gaza. Yes, Gaza inasambaratishwa na hakuna mtu yoyote anayeweza kuitamani tena. Saa hii kila mtu ambaye alikuwa anatamani maybe kwenda katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati hatamani tena kabisa kuweza kufika huko, kwa sababu kile anachokiona kwa hivi sasa haamini. Maybe hapa unapopaona ndipo pale palipokuwa na jengo ambalo yeye alipokuwa anatamani kwenda kufika aweze kushuhudia, Lakini kwa hivi sasa jinsi imevyokuwa, haitamani tena Gaza, haitamani tena Israel. Yaani kwa kifupi, wale watu ambao walikuwa wanatamani kwenda kwamba wakafanye maombi huko Israel, waende wakamuombe Mungu, hawatamani kwa sababu wanawaza naweza nikaingia Israel, Israel na yenyewe ikasambaratishwa, ikachomwa, ikaharibiwa kabisa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo hapo. Kiukweli tumuombe Mungu sana atuweze kutujalia maisha mazuri sana, tuweze kuishi kwa amani. Kikubwa ni amani na afya njema. Hivyo ukiwa navyo popote pale utaishi kwa furaha, lakini popote pale palipo na vita kama unavyoviona hapo Gaza ama Israel na Palestine, basi wewe ujue kwamba watu wanaishi kwa shida kubwa sana. Hebu tazama hapa. Hapa kuna majengo yalikuwa yamesimama, majengo ambayo yalikuwa ni ya kuvutia na watu wakiishi kwa furaha na familia zao, lakini wamevamiwa na sasa hivi hawajui hata waishi vipi, waende wapi, mipango yao ya familia wanaipanga vipi. Hakuna tena kitu kama hicho hapo. So ni maswali mengi yamebaki, baadhi ya watalii ambao walikuwa hapo, baadhi ya watu ambao wanatamani kwenda, watalii ambao wanatamani kwenda, yani wageni mbalimbali ambao walifika pale Israel. I don't know kama walitravel na kurudi kwenye manchi zao ama bado wako hapo. Tulisikia kwamba kuna baadhi ya wanajeshi pia waliuawa hapo, wafanyakazi pia wa UN waliuawa hapo Gaza. Sasa unaona vitu kama hivyo, na wengine hawajulikani wako wapi, wengine wameshakuwa mchanga, kwa sababu siku zote ukizikwa unakuja una transform mpaka unakuwa mchanga, inabaki mifupa tu pale, so ngozi yako inabaki mchanga na kila kitu. Lakini sasa umeshapigwa na grenade, utabaki nini? Umeshakwisha. Kwa hiyo kikubwa ni hicho mimi nilichokuwa nazungumzia kwamba omba amani katika taifa lako popote pale ulipo, omba sana amani. Amani ndio kitu kikubwa sana katika maisha yoyote yale. Wanakwambia bora ugali na chumvi kwenye amani kuliko bia na nyama choma vitani. So kikubwa ni kitu kama hicho hapo. Mimi ningekuwa na mengi, ningezungumza mengi. Nadhani umeona jinsi Gaza ilivyokuwa before na ilivyo sasa. Hakuna kile ambacho kinatamanika. Mimi wananiita Jack Special kutokea Special 4u TV. Ni check katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special underscore one ama Special 4u TV katika mitandao yote ya kijamii. Shukran sana.